Maendeleo katika vijiji yakiwa ni mambo ya msingi mno, wakazi wa Kangodo, Mwea Mashariki wamenufaika baada ya giza kufukuzwa manyumbani mwao. Akiongoza shughuli hiyo katika shule ya msingi ya Kangodo na kijiji hicho, mbunge wa Mwea Mary Maingi alisema kuwa watahakikisha wanasambaza umeme katika kila nyumba ili waweze kuendeleza kazi zao vizuri na pia wanafunzi wakaweze kunufaika. Afisa mtendaji mkuu wa REREC Peter Mbugua akisema watashirikiana na mbunge huyo ili kuhakikisha wanasambaza umeme mashinani.
Our people in Kangodo are going to work longer hours. Our students in Kangodo are going to have longer hours of school. They are going to do their homework now, not dependent on the natural light or something like that. And we are going to have our security enhanced.
Our mandate is to ensure that we electrify the country, and mainly in the rural areas. And today we are happy, we are in Mwea. Mwea is part of the rural Kenya. And we are here to commission the Kangodo electrification program.
Wakazi wa eneo hilo wameshauriwa kuchunga nyaya hizo dhidi ya wezi ambao wamekuwa wakiiba nyaya na kurejesha giza manyumbani mwao.
Mi ningeomba wakaaji wa Kangodo Village tuweze kuchunga hii project ambayo imekuwa launched by our MP Madam Maingi na CEO wa REREC ili hii project iweze kutusaidia.
Wakazi wa maeneo hayo pia wamempongeza mbunge wa maeneo hayo kwa kuwaletea furaha, kwani biashara zao zitaendelea vizuri na usalama kuboreshwa.
Tumeweza kuona mwangaza, tumengoja sana hii stima kwa miaka mingi. Tumesema ni siku ambayo tumepata mwangaza, tumetoka kwa giza. Hii stima tunaona itasaidia uchumi wetu wa hii mtaa. Tumekuwa nyuma sana sababu kazi mingi hatungeweza kufanya, maendeleo haingefanyika, hata wale waekeshaji biashara hawangekuja huku kwetu sababu wanaona tuko nyuma na hawezi fanya biashara zao bila stima. Kwa hivyo tumeona hii stima imetufungulia milango na hii area yetu itakuwa sana kiuchumi sababu ya kutupatia stima, na tunashukuru sana.
Ruth Ndanu, Undugu TV.